Nywele. Na leo tunazungumza tena kwamba hakuna mwanamume hata mmoja, awe msanii awe kinyume ya msanii, anayeruhusiwa kufanya nini? Kusuka nywele. Wala hakuna sababu yoyote kwa mwanamume inayomsababisha asuke nywele katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Nywele aliyeruhusiwa ni mwanamke peke yake tangu zamani, tangu miaka na miaka anasuka nywele ni mwanamke, lakini mwanamume haruhusiwi kusuka nywele. Kwa hivyo hili jambo tumeshalizungumza mara chungu mzima, na tukikutana na wasanii huwa tunawaambia, na wasanii huwa tunawaeleza vizuri kwamba wafuate maadili ya kiutamaduni wetu. Mara chungu mzima tunawaambia hivyo. Nashukuru mjumbe mmoja ama sheha mmoja akasema kwamba yeye kumbukumbu zake alikuwa anaviona vikundi vya taarabu wakiingia pale wanavaa kanzu wanaume, kofia na koti na kadhalika, au sivyo? Ndio mavazi. Kwa sababu gani? Wale wanapovaa vile manake wanaendeleza kuonesha kwamba hii ndio athari ya utamaduni wetu, athari ya utamaduni wetu. Kwa hivyo na vikundi vingine huwa vinaambiwa, lakini ndio tunasema kwamba wakati mwingine unaweza ukamwambia mtu, kuna baadhi ya wakati akakusikia akafuata, na kuna baadhi ya wakati akakusikia lakini asifanye nini? Asifuate. Isipokuwa sasa hivi kuna taratibu nyingine zinatengenezwa. Limeulizwa swala la sheria ya kivazi. Sheria ya kivazi ilikuwepo tangu mwaka 1975 na ilikuwa inafanya kazi. Na sheria ile ndio ambayo ilikataza masuala ya kuvaa buga kwa wanaume kwa mfano. Sawa eh? Pipe ndio chupa zile unazokiita wakati ule tunafahamiana, ilikataza. Na masuala ya nywele pia ilikataza. Maana sasa unajua hata hii mitindo iliyopo sasa hivi ya kukata nywele nayo inaashiria ina ishara mbaya. Hii mitindo ya ukataji nywele. Tumeratibu utaratibu wa kutaka kukutana na hawa watu wenye hizi saluni kuzungumza nao. Unanifahamu eh? Kwa sababu nayo ni mitindo ambayo inaashiria ishara ambazo sio nzuri sana, kwa sababu ni mitindo isiyofuatana na maadili yetu. Tunafahamiana nafikiria. Zamani huku tunavyokumbuka sisi tulikuwa tunakatwa nywele mkato mmoja tu huo huo huo, ilikuwa sare bwana, kama vile wanafunzi ukivaa sare maana yake na nywele ilikuwa ni sare na tukipendeza.
Wanaita mwezi 28.
Eh?
Sasa hivi wanaita mwezi 28 kwamba wote wako sawa.
Basi kama mwezi 28 ndio hatari yenyewe kama hiyo. Tulikuwa tunapendeza. Tunapendeza, tumekata nywele hizo hizo wakati wa wanafunzi, hizo hizo wakati wa ujana wetu, hizo hizo wakati wa kuoa kwetu. Maana siku ambayo mtu anajibadilisha zaidi ni siku ya kwenda kuoa. Sisi tumekata nywele siku ya kuoa hizo hizo, mtindo huo huo, hatukukata vingine vyovyote vile, na tulipendeza. Tunafahamiana nafikiri eh? Tulipendeza. Yaani nywele unakata nywele basi kila mmoja anavutika na mitindo. Leo kumekuwa na mitindo ambayo haitadiriki, haitazamiki, ya kila aina, ya kila aina, ambayo kwa kweli kwetu sisi watu wa Zanzibar ni mitindo ambayo inaleta karaha. Kwa hivyo mambo kama hayo tunayaratibu, lakini tukutana nao wenzetu wa saluni tueleze, tuone namna gani na wao watakavyotusaidia katika kulibadilisha jambo hili. Wakati mwingine unakwenda saluni unashangaa mwanamume anamkata nywele mwanamke kwenye saluni. Kwenye saluni mwanamume anamkata nywele mwanamke, kaja mwanamke pale atakakatwa mikato ya kila aina. Hebu angalia, maana makosa yote mawili ndio mkato, halafu kuna na ile kwamba mwanamume amkate nywele mwanamke. Huyo mwanamke kwanza zamani akiruhusika vipi kukata nywele? Tangu lini mwanamke anakukata nywele? Haikuwa. Ikitokea mwanamke pengine akafiliwa, basi ukiambiwa ananyolewa ili mume atakayekuja aone nywele nyingine mpya. Ingawa ni swala ambalo katika dini nafikiri mtazamo wa kidini lina mtazamo wake, lakini kiutamaduni walikuwa wakifanya hivi, lakini sio kukata nywele. Leo mwanamke anakwenda kukata nywele, tangu lini mwanamke kukata nywele? Maanake kwa mwanamume analaumiwa kwa kusuka, basi ni stahiki kwamba mwanamke alaumiwe kwa kufanya nini? Kukata nywele. Hakuna jambo hili. Nywele kwa mwanamke ni pambo maalum, ni kitu ambacho kinamfurahisha mumewe, sio mwanamume, mumewe. Ni sawa eh? Lakini leo unakuta wanawake wanakwenda saluni wanakata nywele. Sio kwenda kutengeza nywele kama wanaofanya wengine, wanakata nywele. Tunafahamiana nafikiri. Kwa hivyo jambo kama hilo tunalo na tunalifanyia kazi vile vile.